Bila Mungu kunielekeza. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Mungu nimekwambia kutoka Kutoka sura ya 9 tukianzia 18 pale, Musa alipoona mambo yamekuwa magumu, alimwendea tena Musa Farao alipoona mambo yamekuwa magumu, alimwendea Musa akamsihi amuombee ili mvua ya ngurumo, radi, miale ya moto ikome. Musa alimwambia neno moja, simple and clear. Subiri nitakapotoka mjini, Kutoka sura ya 9 mstari wa 18 hadi 19 pale. Nitamuinulia Mungu mikono yangu na mvua hiyo ya radi ya ngurumo yenye kuharibu mazao, miti, watu wamekufa, wanyama wamekufa, itakoma. Musa alipotoka mjini akainua mikono, pale pale mvua ya radi na ngurumo na moto ilikoma, machafuko yalikoma, misukosuko ilikoma, nchi ikawa shwari. Nami najua changamoto ulio nayo wewe unaijua na Yesu wako. Nitakapoinua mikono, mikono hii siangalie, ni mikono mtakatifu iliyobarikiwa. Nitakuwa nakuza chupa yako kiroho. Sasa ndio maana akasema surprise yatumia maji kwa imani, you will see wonders. Baba, uhimidiwe na kuinuliwa juu Jehova, Mungu wa vita na milima na mabonde, uchapaye bahari na ukaituliza. Ni wewe Mungu mwenye mkono ulionyoka, mkono mrefu, Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi ya Israeli. Mungu, tunakusihi kanisa la Mtume Paulo, kanisa teule takatifu ulioliweka juu ya milima, Bwana nakusihi uzidi kuonekana na kujidhihirisha, maana tunakutumainia wewe, tunakucha wewe. Nimeinua mikono yangu kama Musa alivyoinua mbele ya Farao alipomlilia. Tuna misukosuko, tuna shida, tuna machafuko, tuna wewe ndio unayejua. Mioyo yetu haijatulia. Baba, nilipoinua mikono, ishara ya mvua kumwagika ni ishara kwamba maji hayo yanaingia kwenye chupa zetu. Nyesha mvua yako Baba ya baraka kwenye maji hayo, yaweze kutenda kusudi lako litimizwe, yakienda kwenye mashamba, kwenye maharusi, kwenye misiba, kwenye mji, kwenye kongamano, yabadilishe nia za watu wakurudie wewe katika roho na kweli. Nami nasema Baba, yaende hivyo kwenye biashara yetu, kwenye mlango uliofungwa wa duka wa pharmacy, kwenye promotion, kwenye mlango uliofungwa wa watu wa kumsaidia mtu, wa kumuinua mtu, palipo na giza iwe nuru. Mteja aliyekuwa na duka imefungwa au imefunguliwa, pharmacy imefunguliwa, mama ntilie imefunguliwa, mifugo imefunguliwa katika jina lako Yesu. Uhimidiwe mkuu wa majeshi ya Israeli, uliyekuwepo upo unazidi kuwepo. Musa aliporusha mavumbi yakawa chawa nchi nzima, nami narusha maji haya ya Roho Mtakatifu ili walio mbali na nchi ya karibu na nchi za mbali na mataifa yote wakumbuke kanisa hili na watu wake na ndugu zao na jamaa zao, wawafariji na kuwafadhili katika Kristo Yesu. Ninaomba na kushukuru, amina. Mungu awabariki sana. Bali alisema na kushukuru Mungu Mfalme wa mbingu na nchi, najua unanisikia na utaendelea kunisikia kama unavyonisikia siku zote. Nami nasema Bwana Yesu, kama ulivyomshukuru Baba ukamwita Lazaro atoke nje na akatoka nje, nami nashukuru fungu la kumi, zaka, shukurani, dhabihu yote na kutolea viti, mchangizo yote ile linalotolewa Mungu kwa moyo na kulingana na uwezo wako bila kuibia, liende likatoe vilivyozikwa likavifufue kwa jina la Yesu. Vilivyofichwa, vilivyoangamizwa viendelee kukua katika jina la Yesu. Baba, tenda kwa ajili ya utukufu wako na uweza wako. Endelea kuonekana kwa kutenda kama ulivyokusudia. Asiwepo mwanadamu wa kuzuia, asiwepo mwanadamu wa kusimama mbele. Wote unaowaleta hapa Baba, naomba watangulie kwa malengo yao, kwa kusudi lao. Wewe ni Mungu ujibiwe kwa wakati. Na kushukuru kwa matendo yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako.
Njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea, isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea.